Info Channel. Subscribe now.
Yes, dakika kadhaa na CEO wa Azam FC Popat Abdulkarim. Nasikia yule tajiri wa Kenya ndio alisababisha upigwe Popat ile. Waziri 50 ndio alikupa jina hilo. Lilo kweli hiyo?
Yeah, ndio yeye ndio alianzisha jina hili. Yeah.
Nataka uniambie tu angalau majukumu yako ukiwa kama CEO pale Azam FC ni yapi?
Yaani utendaji mzima wa klabu, daily routine zote za kila siku, lakini zaidi kuhakikisha klabu inakuwa kwenye ubora wake. Kwa hiyo ili klabu iwe katika ubora wake lazima watimiziwe zile stahiki zao zote, wahakikishe klabu imesafiri vizuri, imekula pazuri, imelala pazuri, lakini pia mishahara yao kwa wakati na zile bonus zao ambazo zipo wanataka watimiziwe. Lakini klabu kama klabu sio wachezaji peke yake, klabu pia ina staff wake. Kwa hiyo wale staff wote ndio wanasababisha klabu inafanya vizuri.
Maisha ya wachezaji wa Azam yakoje? Tunaona timu kubwa kadhaa wachezaji wao wakizurura mitaani na magari yao, lakini sehemu tofauti tofauti. Azam vipi? Wanaruhusiwa wachezaji kutoka nje ya eneo labda la hostel au wanaruhusiwa tu mtu akakae kwake aje tu tukutane mazoezini tuenze tu kwenye game?
Hostel hawakai kila siku. Timu huwa inakaa inapokuwa camp tu. Kwa hiyo kuna siku wakiwa wakai camp, kila mchezaji yuko kwenye nyumba yake. Kwa hiyo akiwa kwenye nyumba yake ana uhuru wake mwenyewe. Kwa hiyo na mchezaji kama professional players lazima wajitambue. Kwa hiyo anatakiwa kufuata ile misingi bora ya kiuchezaji.
Mmoja kati ya mchezaji wenu matata sana siku hizi ambaye anazungumzwa na anaogopewa ni Prince Dube. Dube hivi alitoka katika klabu gani? Na watu wangependa kujua gharama ambayo mlimsajili kutoka kule na hiki ambacho kinasema kwamba kuna mkwanja umewekwa, nyinyi mumtoe mumpeleke klabu moja wapo kwa Afrika Magharibi. Kuna ukweli?
Prince Dube the Smiling Killer.
Yes.
Tulimtoa Highlanders ya Zimbabwe, na sio kama siku mbili tu kabla ya kumsajili ndo tulimjua, no. Dube tulianza kumfuatilia tangu akiwa na miaka 20, sababu ile klabu yake ndio alipotokea Bruce Kangwa. Na dirisha dogo la usajili la mwezi wa kwanza ndio tulikuwa bado kidogo tu ulikuwa tumsajili wakati tunamsajili Never Tigere, lakini hatukufanikiwa. Lakini kwa dirisha hili kubwa tumeweza kumpata na tukamnunua kutoka klabu yake ya Highlanders.
Ngapi gharama?
Iko ndani ya klabu, lakini tumemnunua, kiufupi tumemnunua.
Na zile pesa zilizoletwa B kama hivi zilikuwa story tu za mtandaoni. Mnabisha kabisa hilo. Yaani halina ukweli kabisa hilo kabisa.
Ni story tu, sisi kama klabu hatujapokea ofa yoyote official.
Kwa sasa hivi Azam haitakubali kuchukua wachezaji ambao wanatoka Yanga na Simba.
Inatuletea shida kidogo, hasa kwa shabiki wetu na hasa kwa mashabiki wao. Kwa hiyo kidogo tumekuwa hatutaki maneno maneno ya namna hiyo, lakini kwenye mpira sio haramu. Mchezaji akiwa yuko free hujamchukua kwenye hiyo klabu, kwa sababu mchezaji akiwa yuko free sio wa klabu hiyo tena. Watu wanasema tunachukua wachezaji wa Yanga, sijui kama tumemchukua Ngoma, sijui Chirwa, hawakuwa wachezaji wa Yanga. Ngoma alishaachwa na Yanga, kwa hiyo mchezaji akishaachwa na klabu yake sio mchezaji wako tena. Chirwa alishaondoka, alienda Misri huko, sisi tulimchukulia akiwa kashatoka huko Misri, kwa hiyo sio mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo hata leo kesho Simba kama wana mchezaji mzuri au Yanga wamemwacha na sisi tunamwona hatufaa.
Hata mkataba ikiwezekana unavunjwa.
Kwenye mpira ipo hiyo, si kawaida. Wao mbona wanataka wachezaji wetu? Kwa hiyo inategemea na ubora wa mchezaji. Kwa hiyo tukiona kuna mchezaji kwao anatufaa na anaweza kuja kutusaidia, ndio football iko namna hiyo.
Tanzania njia za usajili kwanza zinaanzaga kimya kimya hivi, taratibu taratibu hivi kwa mbali hivi. Vipi? Watu wameshaanza kumvutia vutia waya Dube mkisikia kwa klabu za ndani hapa. Kama ushawishi hivi.
Ni maneno maneno mengi tu yamekuwa yanazungumzwa zungumzwa, lakini nafikiri klabu zenyewe kama hizi kubwa, Simba na Yanga ni klabu kubwa na zinafanya kazi professional. Kwa hiyo huwezi ukamzungumzia mchezaji wa klabu nyingine ambaye ana mkataba ki football professionally sio sahihi. Hata sisi Azam FC kuna wachezaji tunawaona pale kwenye klabu zao ni wachezaji wazuri, lakini wakiwa ndani ya mikataba hatuwezi kuwazungumzia, ni sio sawa sawa. Kwa hiyo mchezaji akiwa kwenye klabu yake anabakia kwenye klabu yake.
Swala zima la mashabiki, mashabiki ni mtaji mkubwa sana. Takwimu zenu za mashabiki zikoje? Na nyie ni kweli mnaendelea kununua mashabiki?
Hatuna data kamili, lakini hilo la kusema tunanunua no.
Hatununui wala hatujawahi kununua mshabiki, isipokuwa tu miaka ya mwanzo kabisa tulikuwa na utaratibu wa kuwapatia tiketi wanaingia uwanjani, na hasa timu ilipokuwa ikisafiri pia, si kama unavyojua tuna mabasi yetu. Kwa hiyo kutoa basi hata leo kesho kuwapa washabiki kwenda mkoani sio jambo baya, kwa sababu ni kawaida, sio kama tumeenda kukodisha basi au basi la kwetu wenyewe. Kwa hiyo tunaweza kufanya namna hiyo.
Kila game lazima uwepo uwanjani, na Azam inaposhinda ni dhahiri unaonekana ukishangilia. Pengine ni sababu ya sauti yako kwa hivyo, kwa kushangilia sana soka.
Sauti yangu inafananishwa na Julio au Mchacho. No, sauti yangu ndio iko namna hii tu, lakini pia nikishangilia zaidi huwa inazidi kukauka. Nikiwa sijashangilia zaidi au sija ongea kwa sauti kubwa sana kidogo inakuwa na afadhali, lakini sauti yangu ndio iko namna hii.
Hapa tumesha kucheza mpira.
Mpaka leo nacheza bado. Na cheza labda kwa sababu nacheza tu labda veteran, lakini nimewahi kucheza na Azam FC wakati inaanzishwa mwanzo. Mimi ni mchezaji mmoja wapo wa mwanzoni kabisa tangu ikiwa uko chini kabisa, na nilicheza ligi daraja kwanza mkoa wakati ule FA ikiwa na utaratibu wa ligi za daraja la kwanza za mkoa. Kwa hiyo nilicheza mpaka pale, lakini baadaye ilivyopanda ligi kuu tena sikucheza, lakini mpaka leo bado tunacheza japo sio kiushindani.
Mwamba ni mwamba tu, legend ni legend. Thierry Henry akitaka kurudi Arsenal muda wote saa yoyote tu pale. Inawezekana hata Drogba vile vile Chelsea muda wote saa yoyote. Vipi Boko? Inawezekana muda wote saa yoyote akarudi pale.
Yes, Boko bado yuko katika mioyo yetu Azam FC kwa sababu ni legend, ametokea na timu tangu ikiwa madaraja ya chini kabisa huko, amepanda nayo na ametufanyia makubwa mengi. Na magoli yake haya yanayozungumzwa sasa hivi mengi nikawafungia Azam, na yeye ndio alitufungia goli la kupanda ligi kuu, na yeye ndio pia alitufungia goli la kutupa ubingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo bado anabakia kwenye mioyo yetu, na you never know, siku yote anaweza kurudi akiwa kama mchezaji au akiwa kama kiongozi.
Tulipomzungumzia pale muuaji ambaye anatabasamu, tulishindwa kulizungumza hili la sasa hivi kwamba jamaa tayari ameshapotea hivi, amefulia hivi. Game mbili tatu hatujaona nyavu zikitikisika kutoka kwenye mguu wake.
Ya football iko namna hiyo, kuna siku unaweza ukafunga na ukawa hujacheza vizuri, kuna siku unaweza ukawa umecheza vizuri lakini ukawa hujafunga. Kwa hiyo mpira ndio uko namna hiyo, huwezi kufunga kila mechi kila mechi. Kuna mechi zingine zina goli linakukataa, na sio yeye tu, timu inakuwa haijapata matokeo kabisa. Tuseme timu ingekuwa imeshinda mechi zote mbili goli 4-4, afu hajafunga hata moja, tungesema kapotea.
Kuna kipindi Mo alikasirika dhahiri Simba ilipokuwa haifanyi vizuri. Vipi? Baadaye sasa ingia kwa kuvutia waya hivi. Mbona kama Azam sielewi hivi?
Ya hiyo lazima ipo, kwa sababu mtu mwenye timu yake ana invest kwenye timu. Timu ni kama kuendesha biashara zingine zote au kampuni nyingine yote. Kampuni ikiwa haifanyi vizuri, lazima mwenye cha kwake atakuwa anasikitika kidogo. Kwa hiyo lakini kwenye football ni tofauti na biashara zingine. Kwenye mpira ndio iko hivyo, huwezi kushinda kila siku, kuna siku utashinda, kuna siku unaweza usishinde. Ndio mambo ya mpira kwa namna hiyo.
Popa, tunashukuru sana. Nilikuwa na picha yako hii, picha yenu hii jinsi mlivyokuwa mnaenda kutoa jezi. Nafikiri moja kati ya shabiki wa Azam, babu huyu Tanga huko. Sasa sitaki kuzungumzia hii, mshika hii karatasi hii. Nataka uniandikie jina la rafiki yako kipenzi kabisa kwa hapa Tanzania. Mwandike tu afu onyeshe pale kwenye kamera jina la rafiki yako mmoja tu. Marafiki wako wengi sasa, tatizo ndio hilo. Mmoja tu hapo, Popat andika hapo. Tena nenda kwenye kamera pale uonyeshe alafu andiko mmoja tu hapo, rafiki yako yani mwamba ambaye wa shida na raha, kufa kuzikana.
Yangu zaidi bwana, naye anafanana na jina kama langu, naye anaitwa hivi Abdul Karim.
Yuko wapi huyo mwamba?
Huyu bwana niko naye ofisi moja na ndio miaka 20 mpaka sasa hivi tunaishi ofisi moja. Meza yake iko hapa na mimi niko hapa tangu mwaka 2000 mwezi wa 4.
Shukrani sana.
Tunaishi kama ndugu. Kwa hiyo huyu ndio.
Haikuwa shida sana. Wewe rafiki yako ni yupi unaotazama? Tukikwambia umwandike rafiki yako mmoja utaweza? Shukrani sana, kila la heri.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.